الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. سيدي يا حسين، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. مصاب رمى ركن الهدى فتصدع، ونادى به نادي السماء فأفجع، وضجت له الأملاك في ملكوتها، وأوشك عرش الله أن يتضعضع. ومن يك أعلى الناس شأنا ومفخرا يكن رزقه في الناس أدهى وأفظع. مصاب رمى ركن الهدى فتصدع. Msiba wa baba yake al-Imam al-Husayn Amiri al-Mu'minin Ali ni msiba ambao ulisababisha nguzo za dini zitikisike baada ya Ali baba yake al-Imam al-Husayn kupigwa upanga, na mbingu haikunyamaza kimya. Sauti kasikika kutoka mbinguni ikiutangaza msiba wa baba yake al-Imam al-Husayn, ukasababisha kilio na huzni na kukosa raha na amani. Sio hivyo tu, wadajjat lahu al-amlaku fi malakutiha, malaika katika ulimwengu waliokuwepo wakapiga kelele wakalia. Msiba wa al-Imamu Ali kabla ya msiba wa al-Imam al-Husayn ulikaribia arshi ya Mwenyezi Mungu itikisike. Lakini sio maajabu, msiba wa Ali ukawa mzito, msiba wa Husaini ukawa mzito, kwa sababu mtu yoyote mwenye jambo kubwa, anayebeba jambo kubwa, anayebeba fahari ya umma, msiba wake na kifo chake lazima kiwe kizito na cha kutisha. Waman yaku a'la nnasi sha'nan wa mafkhara yakun rizquhu fi nnasi adha wa afdha'a. Musabun ala lislami alqa jirana wa barqa'a bilghayyi lhuda fatabarqa'a. Ala hal dara lislamu anna za'imahu bisayfi aduwi llahi adha muqanna'a.
Wa min ajabin an yanzila almautu dara wakad kana la yalqahu illa murawaa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Katika watu wa kupewa pole kwa msiba wa al-Imam al-Hussein ni baba yake Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli. Na kwa nini Ali asipewe pole wakati yeye Ali katika vita vya Siffin alipofika kwenye ardhi ya Karbala akielekea Siffin akiwa na gurupu kubwa la maswahaba wa Mtume Muhammad, walipofika hapo akawaambia maswahaba wasimame, msafara ukasimama, akamzuia Hasan na Hussein wasifike mahala pale. Ali akawa anaishiria, anasema hapa ndipo atakapouawa Husaini mwanangu na watu wake, na akawa anaishiria hapa ndiyo patakuwa na mahema yao, hapa ndipo watachinjwa, hapa ndiyo itakuwa hivi. Na msiba huo bado haujatokea kwa miaka mingi. Ali akalia na masahaba waliokuwa na Ali wakalia kumlilia Hussein. Lakini si hivyo tu, Al-Imamu Ali alipomuozesha Bibi Zainab, moja ya masharti yaliyopewa mume wa Zainab Abdullah ibn Jaafar, moja ya masharti ni kumwachia Zainab ende Karbala na kaka yake al-Imam al-Husayn alayhi salam. Kwa hivyo mmoja kati ya watu wa kupewa pole ni Maulaya wa Sayyidi Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na Ali huyu jina lake ni nani? Ismuhu, jina lake ni Aliyun. Abuhu, baba yake ni nani? Baba yake ni Abu Talib. Abu Talib kwa jina jingine akiitwa Abdu Manaf. Ummuhu, mama yake al-Imamu Ali alikuwa ni nani? Mama yake alikuwa ni Fatimatu bintu Asad ibnu Hashim, katika wanawake wa mwanzo kabisa kuslimu, bali kama nitakuwa sikosei ni mtu kama wa 10 hivi kuingia katika Uislamu. Jadduhu, babu yake ni Abdul Muttalib ibnu Hashim. Ikhwatuhu, kaka zake, ndugu zake wa kiume al-Imam Ali walikuwa watatu: Talib, Aqil na Jaafar. Akhawatuhu, dada zake walikuwa wawili al-Imam Ali. Wa kwanza aliitwa Ummu Hani, wa pili aliitwa Jumana. Wiladatuhu, mazazi yake. Al-Imamu Ali amezaliwa siku takatifu, siku ya Ijumaa. Amezaliwa tarehe takatifu, tarehe 13 tunayoita siku ngeupe, Ayyamul Bid. Amezaliwa kwenye mwezi mtakatifu Shahru Rajab, mwezi wa Rajab, katika ile miezi mitakatifu minne. Amezaliwa mahala patakatifu, amezaliwa ndani ya Al-Kaaba, na hakuna aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba isipokuwa ni yeye pekee, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mji aliyozaliwa, amezaliwa kwenye mji mtakatifu Makkah al-Mukarrama, baada ya kuzaliwa Mtume kwa miaka 30. Sifatuhu, sifa zake al-Imam Ali. Al-Imam Ali katika sifa zake alikuwa si mrefu wala si mfupi, alikuwa ni mtu wa kati na kati. Alikuwa ni hasanul wajhi, ana uso mzuri wa kupendeza. Ukimwangalia Ali akikutokea mbele yako utadhania ni kipande cha mwezi Lailatul Badri, usiku wa mwezi mng'avu, mwezi 13, 14. Ali alikuwa aridha sadri, alikuwa na kifua kipana kama vile unavyoona kifua cha simba. Alikuwa na mabega mapana kwa sababu ya kifua chake. Ali alikuwa na misuli, miguu yake imekaza misuli. Lahu lihyatun qad zanat sadruhu, alikuwa na ndevu, zile ndevu zimekaa vizuri, ndevu zimekaa vizuri kiasi kifua chake kinapendeza. Naam, islamuhu, uislamu wake, huwa awwalu man adhhara islama, ndiyo mtu wa kwanza kabisa aliyedhihirisha Uislamu, au kwa ibara nyingine aliyemkubali Mtume Muhammad, mtu wa kwanza. Ashharu zawjatihi, wake zake mashuhuri. Alimamu Ali alioa wanawake wengi. Wa kwanza ni Fatimatu Zahra. Baada ya kufa Bibi Fatima akaoa wanawake tofauti. Katika aliyooa Alimamu Ali ni Khawla bintu Jaafar ibn Qais ibn al-Khath'amiyya, Ummu Habib, Ummu al-Banin, Laila, Asmaa bintu Umais, Ummu Said. Hawa ni baadhi ya wanawake mashuhuri walioolewa na Alimamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Auladuhu, watoto wa Alimamu Ali. Ali alikuwa na watoto wafuatao, watoto wa kiume. Wa kwanza ni Hasan, wa pili ni Husaini, wa tatu ni Muhammad aliyekuwa akiitwa Abul Qasim, wa nne ni Amru, wa tano ni Abbas, wa sita ni Jaafar, wa saba ni Aun, wa nane ni Abdallah, wa tisa ni Muhammadul Asghar, wa 10 ni Ubaidillah, wa 11 ni Yahya. Banatuhu, mabinti za Alimamu Ali walikuwa ni kama wafuatao. Wa kwanza ni Zainabul Kubra, wa pili ni Zainabu Sughra aliyekuwa akiitwa Ummu Kulthum, wa tatu ni Ruqayya, wa nne ni Ummul Hasan, wa tano ni Ramla, wa sita ni Nafisa, wa saba ni Ruqayyatu Sughra, wa nane ni Ummu Hani, wa tisa ni Ummul Kiram Jumana alikuwa akiitwa Ummu Jaafar, wa 10 ni Umama, wa 11 ni Ummu Salama, wa 12 ni Maimuna, wa 13 ni Khadija, wa 14 ni Fatima, mabinti wa al-Imam Ali. Naomba salawatu kwa hiyo familia.
Kunia yake ni Abul Hasan au Abul Husain au Abu Sibtain au Abu Rayyahanatayn, Abu Turab, ambalo neno hilo, jina hilo alipewa ni Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alqabuhu, laqab za al-Imam Ali, alikuwa akiitwa Amirul Mu'minin, akiitwa Al-Murtada, akiitwa Al-Wasi, akiitwa Haidar, akiitwa Yaasubul Mu'minin, akiitwa Yaasubuddin. Khasaisuhu, mambo maalumu aliyokuwa nayo al-Imam Ali. Kwanza, wulida fil Kaaba walam yulad biha ahadun min qablihi wala min ba'dihi, amezaliwa ndani ya Al-Kaaba, hakuna aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba baada yake wala kabla yake. Pili, Mtume alitengeneza undugu katikati ya maswahaba, akamchukua swahaba huyu akamfanya ndugu yake huyu, huyu ndugu yake huyu. Alipofika kwa Ali akamteua Ali ndiyo ndugu yake hapa duniani na akhira. Lakini tatu katika khasaisi zake al-Imamu Ali, vita vyote alivyopigana Mtume Muhammad, aliyekuwa mbebaji wa bendera yake ni al-Imamu Ali. Jambo la nne, al-Imamu Ali katika vikosi vyote alivyovituma Mtume Muhammad, ndani yake kama alikuwepo Ali, ndiyo alikuwa kiongozi wa hicho kikosi. Hakuna kikosi alichokituma Mtume na ndani yake kuna al-Imam Ali akamfanya mtu mwingine ndiyo kiongozi wa kikosi, hakuna. Khasais ya tano na ya mwisho, ndiye aliyekwenda kuisoma Suratu Baraa baada ya kupewa khalifa wa kwanza. Jibrili akatoa maelekezo kwamba ikachukuliwe kutoka kwake apewe al-Imam Ali. Mtume akatamka maneno yake maarufu ya kwamba la yuballighu anni illa ana au rajulun min ahli baiti, hafikishi ujumbe wangu isipokuwa mimi au mtu katika watu wa nyumbani kwangu. Ujumbe huu ukachukuliwa kutoka kwa khalifa wa kwanza ukakabidhiwa al-Imam Ali. Al-Imam Ali alipewa bai'a kama khalifa, alipewa bai'a, kiapo cha utii kama khalifa mwezi nane mfungo tatu mwaka wa 10 Hijiria, mahala panapoitwa Ghadir Khum. Akapewa mikono na maswahaba ya kiapo cha utii kwamba umekuwa ni kiongozi wetu baada ya mtume kuondoka duniani, na akakaa kwenye kiti cha utawala au ukhalifa mwaka wa 35 Hijiria. Asimatuhu, mji wake mkuu wa utawala wake al-Imam Ali ulikuwa ni mji wa Al-Kufa. Nakshu khatamihi, pete ya al-Imam Ali ilikuwa imeandikwa Allahul Malik wa Aliyun abduh, Mungu ndiyo mfalme na Ali ni mtumwa wake. Hurubuhu, vita vyake al-Imam Ali. Al-Imam Ali amepigana vita vitatu: vita vya Jamal, vita vya Siffin na vita vya Nahrawan. Rayatuhu, bendera ya al-Imam Ali Bendera ya Al-Imam Ali katika vita vyake ni bendera ile ile aliyokuwa akiitumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atharuhu, katika athari alizoziacha Al-Imam Ali ni athari nyingi, lakini mojawapo ni Nahjul Balagha. Bawabuhu, mabodigadi wake mkubwa alikuwa ni Salmanul Farisi al-Muhammadi. Katibuhu, waandishi wake wa habari wakubwa walikuwa ni wafuatao: ni mmoja Abdallah ibn Abi Rafi' maarufu. Shahadatuhu, kifo chake al-Imam Ali ni pigo la upanga alilopigwa ni Ibn Muljam al-Muradi mwezi 19 wa Ramadhan mwaka wa 40 Hijria, wakati akiwa kwenye swala ya alfajiri msikiti wa Kufa. Na ilipofika siku usiku wa 21 ya mwezi wa Ramadhan, Ali akaiaga dunia. Dharihuhu, kaburi lake, dharihi lake liko wapi? Al-Imam Ali wanawe walimchukua wakamzika mahala panapoitwa Ghari, au leo ukijulikana kwa mji wa Najaf, na kaburi lake likafichwa kwa sababu ya kuogopa Khawarij na Muawiya wasije wakalifukua na kuutoa mwili wake kuutia moto. Leo hii kaburi la Al-Imam Ali ni katika mahala mashuhuri na maarufu, limezungukwa na kuba za dhahabu na kila aina ya madini ya thamani unayoyajua wewe. Shahada ya Al-Imam Ali ni kwa upanga aliyopigwa ni Ibn Muljam akiwa katika swala ya alfajiri. Aliyun alipopigwa upanga huo, siku hiyo ilikuwa ni siku mwenyewe yupo katika masiku ya swaumu na funga, amepata daku lake vizuri, na akawa ana ishara zote anazozionyesha kwa familia yake kwamba siku yake ya mwisho imekaribia. Na kweli Ali alipoingia msikitini siku yake ya mwisho ile, akawaamsha watu waliokuwepo msikitini. Ibn Muljam alikuwa amelala kifudifudi, ameificha upanga. Ali akamwambia, najua unachotaka kukifanya, na lau ningetaka ningekuambia utoe ulichokificha kwenye tumbo lako. Ibn Muljam alayhi la'inullah akamsubiria al-Imam Ali, ameshaingia katika swala, amemaliza rakaa ya kwanza, yupo katika rakaa ya pili. Ibn Muljam akamrukia al-Imam Ali kwa upanga, upanga ambao uliingia ndani ya ubongo. Ali akawaambia watu, Ibn Muljam ndiye aliyenipiga, mkamateni, hakikisheni hatoki. Dunia ikabadilika, milango ikawa inajifunga yenyewe na kujifungua, ulimwengu ukawa wa giza, baridi kali na upepo mkali ukaanza kutawala. Habari zikafika nyumbani kwa al-Imam Ali, al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Husain, wakaja kwa nguvu kubwa, wakaja kumwangalia baba yao, hali iliyomkumba. Wakenda wakampata baba yao, damu zimemtapakaa kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye ndevu zake.
Al-Imamu Al-Hasan akakamilisha swala, na baada ya hapo wakamkokota Amiri al-Mu'minin Ali kwenda nyumbani kwake. Na alipokaribia nyumbani kwake akawaambia wanawe, naomba mnishushe Zainab asije akaniona katika mazingira haya niliyokuwa nayo. Ya Amira al-Mu'minin, natamani katika masiku ya Karbala ungekuwepo ukamuona Hussein na ukamuona Zainab, changamoto na muanati aliyokuwa nayo. Ali akabakia nyumbani siku ile, damu ikawa inazidi kuchanganyikana na sumu aliyokuwa nayo. Wakamuita daktari. Daktari alipomwangalia Ali akamwambia, ya Ali, ya Amira almu'minin, i'had ahdak ausi wasiyatak, kama una lolote unataka kulihusia Ali, liusie, kwa sababu pigo alilokupiga wasalat ila dimagh wala yurja shifa, pigo hili limefika kwenye ubongo na wala hapa hakuna matarajio hata kidogo ya kupona. Allahu akbar. Ali hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema Ali akawa mwenyewe anatuhusia nyasia tofauti, mpaka ilipofika alfajiri ya mwezi 20 akawataka watu waingie, wakapewa ruhusa ya kuingia, wakaingia watu wanamsalimia Ali na Ali anawajibu huku anawaambia, ayuha nnas isaluni qabla an tafqiduni wa khaffifu sualakum limusibati imamikum, niulizeni kabla sijaondoka, niulizeni kabla sijakufa, lakini kwa sababu ya hali yangu maswali yenu yawe mepesi. Fa asbahu yabkuna bukaan shadida, wakawa wanalia kilio kizito, wakashindwa kumuuliza maswali al-Imam Ali. Watu wamejaa nje, Amirul Mu'minin amepigwa upanga, hali yake ni mbaya. Ali alipoona hali yake imezidi kuwa mbaya, akamuita mwanawe Hasan, akamwambia, waambie watu waondoke. Watu wakaondoka, wanafamilia wakazidi kulia. Al-Asbagh ibn Nabata alilia mno. Al-Imamu Al-Hasan akamwambia Asbagh, si umeambiwa uondoke hapa? Akamwambia, ya sayyidi, nafsi la tutawi'uni, siwezi kwa kweli kuondoka kumwacha Ali katika hali hii. Warijlaya la tahmilani, na miguu yangu haiwezi kukanyaga. Hata araha aljanna. Asbagha, usilie, hii ndiyo pepo, hapa nilipo ni msafara wa kwenda peponi. Akamwambia, sayyidi, wa ana a'lamu annaka madhin ila aljanna, mimi najua unakwenda peponi, walakin abqi lifiraqika ya maulai, lakini kinachoniliza baada ya muda sio mrefu nitakuwa mimi siko na wewe. Hali ya kiongozi wenu Ali ikazidi kuwa mbaya. Ali akawa anajigeuza geuza, mara upande wa kuume, mara upande wa kushoto, ananyanyua paja lake, ananyanyua mguu, ananyanyua mkono, kwa sababu ya ukali wa sumu iliyokuwa imeingia kwenye mwili wake. Billahi alaik, ma halu auladi al-imam wa hum yanzuruna abahum bihadhihi alhala. Sijui hali ya wanawe Hasan na Hussein, Zainab, Umm Kulthum, hali yao ilikuwa hali gani wanamwangalia baba yao katika mazingira haya?
Al-Aqila Zainab anamwangalia baba yake analia. Ali aliposikia Zainab analia, akamwambia, mwanangu Zainab, la tabki, mwanangu nakuomba usilie. Qalat aba wa kaifa la abki wa anta izzuna wa fakhruna, kwa nini nsilie? Wewe ndiyo fakhari yetu, wewe ndiyo nguvu yetu. Hapa ulipo unataka kuaga dunia. Qala laha law raaiti ma arahu lama bakaiti alayhi, lau ungeona Zainabu kile ninachokiona mimi usingelia. Qalat aba wama alladhi tara, baba unaona kitu gani? Ali akamwambia, hapa ninamuona hadha habibi rasulillah baina jam'in min almalaika, hapa ninakiona kipenzi changu mtume, ana gurupu kubwa la malaika na mitume, wote wamekuja wamebeba maua yanayotoka peponi, wamebeba viotezo vinavyotoka peponi. Zainab anambia baba yake, aba wama yuriduna bihadha nuzul, malaika wameshuka wanataka nini? Qala bunayya jau liyazufu ruha abiki ila aljanna, wamekuja kuisindikiza roho ya baba yako peponi. Maulati Zainab alishindwa kuvumilia, akawa analia huku akisema, wa abata, ewe baba yangu, wa Aliya, ewe Ali wangu. Amiri lmuminin Ali bi abi wa ummi, akaiaga dunia mbele za watoto wake, mbele za watu wake wa karibu, mbele za wanawe. Lakini nikiikumbuka Karbala, namkumbuka bwana wangu Muslim bin Aqil, balozi wa al-Imam al-Husayn, aliyetumwa ni al-Imam al-Husayn ili ampe habari kama watu wa Kufa watakuwa wako tayari, niandikie barua ya mimi kuja. Bi abi wa ummi, namfikiria Muslim aliyeuawa peke yake, aliyetelekezwa. Ya Amira almu'minin, umeondoka duniani, umezungukwa ni watu wako, kizazi chako kiko na wewe. Muslim bin Aqil anamwandikia barua kaka yake al-Imam al-Husayn baada ya kupewa bai'a na watu wasiopungua 40,000. Muslim alikuwa akiswalisha msikiti unajaa maelfu wanaswali. Siku ya mwisho akaswali swala ya Isha, yuko peke yake. Watu wa Kufa wamebadilika, na kabla yake ashamwandikia barua kaka yake Hussein, anamwambia amma ba'd fa inna ar-ra'ida la yakdhibu ahla faqad bay'ani min ahli al-Kufa 18,000 fa'ajjil al-iqbala hina ya'tika kitabi wassalam. Ukipata barua yangu hii haraka uje, watu wasiopungua 18,000 wamenipa bai'a, wanakubali uongozi wako. Muslim alitelekezwa na watu wa Kufa, akaswali swala ya Isha yuko peke yake, wahidan faridan la nasira lahu wala muina, hana mtu wa kumsaidia. Amemaliza swala ya Isha ajue aende wapi, ikabidi ajiendee tu. Akafikia kwenye nyumba ya mwanamke anaitwa Tawa, akahodisha, akapiga hodi. Alipopiga hodi akapewa maji ya kunywa.
Alipopewa maji ya kunywa, aliomba maji ya kunywa, akakaa nje. Mwenye nyumba ni mwanamke mtu mzima, anamwambia unataka nini hapa? Nishakupa maji. Mimi ni mke ambaye sina mume, kwa nini uko katika nyumba yangu? Naomba uondoke. Muslim bin Aqil akatokwa ni machozi, akatokwa na machozi, akalia, akamwambia amata Allah, ewe mja wa Mungu, laisa li fi misrakum hadha ahlun wala ashira, mimi kwenye mji huu sina ndugu, sina familia, sina mtu yoyote. Tawa akamuuliza, kwani wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni Muslim bin Aqil, mjumbe wa al-Imam al-Husayn, ami yake Amirul Mu'minin. Akamwambia, wewe ni ami yake, wewe ami yako ni Amirul Mu'minin? Akamwambia ndio mimi. Akamwambia ahlan wa sahla, ingia ndani upumzike. Lakini usiku wakati amelala, Muslim bin Aqil akamuona ami yake Amirul Mu'minin Ali, wa huwa yaqul, Ali anamwambia, ya ibna akhi innaka sairun ilaina an qarib, muda si mrefu wewe duniani si mahala pako tena, wewe si mtu wa kuishi tena. Innaka sairun ilaina an qarib, muda sio mrefu utakuja kwetu. Alipoamka asubuhi akasikia sauti ya farasi wamemzingira, vita vikaanza. Tawa akawa analia huku anasikitika, anasema wa asafa awatuktalu fi dari, hivi unauliwa nyumbani kwangu? Mimi mtu ninayempenda Ali uwawe mbele ya macho yangu. Wa khajlati min ammika amiri lmuminin, Ali nitakwenda kumwambiaje wakati wewe unauawa nyumbani kwangu? Muslimu akamwambia, wahal yuriduna ghairi la alaik nawilini saifi, usijali we nipe upanga nikapambane. Wakaivamia nyumba ya Tawa. Muslim bin Aqili akaanza kupambana, akawa anawapiga kila upande mpaka wakamtengenezea mbinu, wakamchimbia shimo, hakuliona, akaingia kwenye shimo. Alipoingia kwenye shimo, wakamkamata wakampeleka mbele za Ubaidillah bin Ziyad. Yakatokea maneno kati yao, akapewa hukumu ya kuuawa. Wakamchukua wende wakamuue juu ya gorofa. Wakati anakwenda kuuawa, kiu imemkamata, akatamani anywe maji, akachukua maji. Alipoyaweka mdomoni kwake, baadhi ya meno yake yakaanza kuanguka. Muslim akasema, maji haya sio riziki yangu, na akawa ana ishara mbaya kwa al-Imam al-Husayn. Walipompeleka juu ili wamkate shingo yake, akawaambia, naombeni mnipe muda ni swali rakaa mbili za sunna. Wakamruhusu waswali rakaa mbili. Muslim akaswali rakaa mbili. Baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili, akaelekea Makka, akaelekea upande wa Makka huku akisema, assalamu alaika ya Aba Abdillah, assalamu alaika ya ibna al-am, amani we juu yako ewe mtoto ami yangu, amani we juu yako ewe Aba Abdillah. Assalamu alaika ya ibna al-am, Assalamu alayka ya Aba Abdillah ya ibna Rasulillah, ewe mtoto wa Mtume. Fa innahum khadhaluni wa qataluni, wamentelekeza na hivi ukizungumza wananiua. Muslim bin Aqil akakatwa shingo. Hawakutosheka na hilo, mwili wake ukatupwa chini. Hawakutosheka na mwili kuutupa chini. Rabatu rijlai Muslim, wakaifunga miguu ya Muslim na miguu ya Hani bin Urwa, wa akhadhu yajurunahuma fil aswaq, mili yao ikawa inakokotwa inaburutwa kwenye mji wa Kufa. La ilaha illa Allah. Huu ndio ulikuwa mwisho wa Muslim. Mama yule Tawa akabakia akilia siku zote, la ilaha, mpaka tukio la Karbala walipokuja mateka wa Ahlul Baiti katika mji wa Kufa. Tawa akaja akataka idhini aingie kumuona Zainab. Faqalat laha Zainab, ukhayya man ant? Zainab akamuuliza, we ni nani? Akamwambia, ana Tawa allati awat ibnu ammika Muslim, mimi ni Tawa allati awat ibn ammiki Muslim, aliyempokea mtoto wa ami yako Muslim. Faqala laha Zainab, bala ya Tawa, dhakirini wasifili halati ibn ammi Muslim, hebu nieleze hali ya Muslim ilikuwaje siku hiyo. Tawa akamwambia, wallah, Muslim siku hiyo alionyesha ushujaa wa ami yako, alionyesha ushujaa wa ami yake Amirul Mu'minin. Ushujaa haukuwa wa kawaida. Tawa akamwambia, nimepata habari kwamba ndani yenu kuna mtoto wa Muslim. Akamwambia ndiyo. Akaletwa mtoto wa Muslim bin Aqil. Mama Tawa akawa anampangusa kwenye kichwa chake, akamuweka kwenye mapaja yake, huku anampangusa kichwa, ishara ya kwamba ni yatima, amemkosa baba yake. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tuna mambo mengi tuliyokuwa nayo, tuna matatizo katika kazi zetu, tuna matatizo kwenye vibarua vyetu, tuna matatizo na wake zetu, tuna matatizo na wanaume wetu, tuna matatizo na watoto wetu, tuna matatizo na ndugu zetu, lakini hali zetu za uchumi ni mbaya. Tuna matatizo ya Rabbi ya magonjwa na maradhi, tuna matatizo ya Rabbal Alamin ya hali ya uchumi, tuna matatizo ya kukukosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo, katika kila kubwa na dogo. Lakini ya Allah, bali sio hivyo tu, hatujui mustakbali wetu utakuwaje, khitamu yetu itakuwaje, mwisho wetu utakuwaje. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za Amirul Mu'minin Ali, tunakuomba kwa sharafu za Muslim bin Aqil, tunakuomba kwa utukufu wa Mtume Muhammad, ya Abal Hasan, ya Amira al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, inna tawajjahna wastashfa'na Watawassalna bika ila Allah, mikono, waqaddamnaka baina yada hajatina ya wajihan, ya wajihan inda Allah, ya wajihan ishfa lana inda Allah, ya wajihan, wajihan inda Allah, ishfa lana, ishfa lana ya wajihan, ya wajihan inda Allah, ishfa lana inda. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة المؤمنين، فرج علينا جميعا وعلى كافة الحاضرين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.